Serikali imetoa hakikisho kuwa hakuna uhaba wa nishati katika sekta ya kawi licha ya wasiwasi kuhusu kupungua kwa viwango vya maji katika mabwawa ya humu nchini. Waziri wa Kawi Davis Chirchir amesema kuwa Kenya ina kawi ya kutosheleza mahitaji yake hadi mwezi Juni mwaka huu. Chirchir alikuwa akizungumza wakati alipotoa zabuni kwa kampuni 10 zilizofaulu kuwania kandarasi ya mradi wa kiwanda cha makaa ya mawe kitakachojengwa Lamu. Kwingineko, matumizi ya mbolea bandia kwenye kilimo ni mojawapo ya sababu kuu zinazochangia katika ukosefu wa chakula humu nchini. Haya ni kulingana na wadau wa sekta ya kilimo ambao sasa wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa wanaanzisha miradi ya kutoa elimu kwa wakulima, kuwawezesha kutumia mbolea zinazofaa katika kilimo chao.
Counterfeiting also to a large extent affects food security situation in the country because the agrochemicals are basic in the food production processes, and you realize that if counterfeiting takes root in Kenya, we will obviously be losing in terms of production.
Na hatimaye, kiwango cha fedha kutoka kwa Wakenya wanaoishi ugenini kimeongezeka kwa asilimia kubwa. Mwaka jana, kiwango hicho kiliimarika na kufikia shilingi bilioni 110.3. Takwimu kutoka Benki Kuu zinaonyesha kuwa kiwango hicho kinaashiria kuimarika kwa asilimia 10.3 ikilinganishwa na mwaka wa 2012. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.